Kama hazimechi fulani hivi. Ushaelewa? Hawana maelewano mazuri toka sakata la Feitoto. So wanachokifanya Yanga, kama ni kweli wanamhitaji Prince Dube, je, Yanga wana uhitaji wa mtu kama Dube? Ukiona ni kweli, ina maana Yanga hawapo kwenye kisasi. Ushaelewa? Ina maana Yanga kweli wana uhaba wa striker kama Dube? Hilo ni swali kwanza inabidi ujiulize. Ukiona ni ndio wana uhaba wa striker kama Dube, basi Yanga hawapo kwenye kisasi, Yanga wako kazini. Hiyo moja. Pili, Tanzania hii, narudia, Tanzania hii ukimtoa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, wachezaji wote wanatamani kuichezea Yanga. Ukimtoa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, wale wachezaji wawili waliobaki wote wanatamani kuichezea Yanga.
Kwani wale wawili hawatamani kuchezea?
Wale ni wakongwe. Wale ni wakongwe baba. Wale wana mahaba na Simba. Hawa wengine wote wafanyakazi. Kwa wakiwa wafanyakazi, unahitaji ufanye kazi kwenye kampuni yenye mafanikio. Ule vizuri, ulale sehemu nzuri, usiwe na stress, upate mafanikio ya kubeba vikombe na kuonekana.
Kwani Msimbazi kuna nini?
Hamna kazi tena.
Unajua ni bye bye.
Simba tayari unaweza ukatoka ulikotoka una kiwango kizuri ukaja Simba ukabuma. Kwa hiyo niweze kusema tu kwamba alichokifanya wakala wa Dube kusema Azam watoe hati au haki ya mchezaji kuamua anachokitaka. Wangefanya hivyo, mpira wetu ushatoka huko.
Sasa wao wanachokidai ya kwamba shida ni maslahi, apeleke kile ambacho anachokitaka Azam FC.
Wala Azam ni timu tajiri. Unadhani shida ya Azam eti kwamba ni hela? Kwa sababu sasa niambie kama ule tajiri, yule bosi wao wa Azam anasema hii hela ya usajili niliwekewa ya matumizi miaka 4 iliyopita.
Kwa kumbe kuna mtu anakomolewa.
Yaani hela yake ya matumizi ya miaka 4 iliyopita ndio kaichukua kaenda kusajilia wachezaji. Wewe utasema watu wana njaa.
Sasa shida nani anataka kumkomoa mwenzie?
Yaani Dube amewaacha Azam kipindi Azam wanamhitaji. Kwa hapo watakomoana kweli kweli, sio kidogo, watakomoana kweli kweli.
Sasa Yanga na yenyewe sasa siwasogee mbele kama wanamtaka.
Yanga yeye wanaacha. Kwani Azam walisogea mbele? So acha kwanza Fair kalianzisha kwanza. Fair kalianzisha we hadi sakata hadi rais kaingilia kati, Azam ndo wametoka.
Sasa unafikiri la Mpumelelo nani ataingilia kati?
Na wenyewe wanawaacha kwanza wamalizane. Wapigane, wauane, wamalizane wenyewe. Suluhu ikipatikana ndio utamwona da Young Africans anaambia saini hapa miaka 3. Shughuli imeisha.
Wewe unamuona Young Africans pale na namba.
Anamhitaji. We Prince Dube we katufunga sana yule. Kwa sasa niambia katufunga yuko na Azam, je akiwa na Yanga? Sinaona tulamba goli 5-5. Kwa mimi niwaambie kitu kimoja.
Simba hii itapigwa tano.
Itapigwa 5 zingine. Kwa hiyo niwaambie tu kitu kimoja. Kama Azam hela kwao sio tatizo. Kama mchezaji kawakataa, wamwache aende. Yaani kiroho safi ile ndio inaonyesha ukubwa. Madrid wamemwacha Ronaldo ameondoka, katoka kuwa top scorer msimu huo.
Na wa moto.
Na wa moto kweli kweli. Na sio wa moto, ni mchezaji mwenye thamani duniani. Nenda unakokutaka. Wakamwacha.
Unatafuta changamoto.
Nenda, unataka changamoto zingine. Akaenda Juve huko.
Sasa unamwona akienda pale Yanga atapata namba, kwa sababu tunaona pale kuna miongoni mwa watu hatari.
Yaani Musonda na Gwede hawawezi wakamweka Prince Dube benchi.
Musonda?
Na Gwede hawawezi wakamweka Prince Dube benchi.
Kwa nini?
Viwango vyao wanavyovionyesha kwenye kila mchezo. Kwa Prince Dube ana nafasi. Ana nafasi.
Gwede umemuona Gwede lakini si ndio kawapeleka Young Africans hatua ya robo finali.
Gwede nimemuona vizuri kabisa sana, lakini quality ya Prince Dube na venye anavyocheza, venye anavyojua kufunga, hawezi kuachwa benchi akacheza Gwede.
Na kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, je, watavunja mkataba?
Sasa tatizo Gwede nani, Dube ana majini. Ana uwezo wa kusimama mbele ya wanaume wale. Pale kuna miamba kweli kweli. Viatu kupotea, soksi kupotea, nguo za ndani kupotea kawaida. Kwa hiyo ndo nasema anaweza.
Nisikie bwana golikipa kidogo nguo zake zilipotea baada ya miezi miwili zikarudi.
Zikarudi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Kipindi anapotea watu hivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Prince Dube kama amechagua kwenda Yanga, amechagua upande sahihi, upande wenye mafanikio, upande wenye kujali kipaji cha mchezaji. Sio bra bra, wale wanajua kuthamini ulichonacho, unachowapa ndo wanachokurudishia. Kwa Prince Dube, kama unanisikiliza mwanangu, wananchi ni sehemu sahihi ya kwenda.